Pumzika Ijumaa. Kwani wewe nani kwambia Ijumaa ufanye kazi? Wao ufunga enda kanisani na wewe ufunga ukaenda wa? Sasa mwenye akili ni ule ategea watu hawako, akasema yeye ndo nitaka mfanye biashara zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuileta hii ni misimo watu wapumzike, bali ameileta watu wazidi kufanya amal, wazidi kufanya ibada, wazidi kuzidisha katika kheri. Ni makosa tutukulie haya masiku ambayo yametukuzwa katika Qur'ani na yametukuzwa katika hadithi, tuseme hizi siku za kujiandalia na Idi, za kuzidishia mazidi katika ibada. Angalia maskini, siku ya Idi ni siku ya kukithirisha ibada, lakini wengi hukoseshwa ibada, hukoseshwa kheri kwa kupanga siku ya Idi ni siku ya kufanya nini? Pumzika. La, Idi haikuwekwa kupumzika. Idi imewekwa izidi kufanywa istithmar, tu invest ile Idi iwe ni kuna kheri tutakithirisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza hii hadithi kwa makini, sikiliza kwa makini, asema ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allahi min ashri dhil hajj. Hakuna siku, hakuna masiku yoyote, anza kuanzia wewe mfungo wa kwanza mpaka umalizie tena Ramadhani. Sikiliza kwa makini, hakuna siku zozote katika siku za mwaka, hakuna kitu gani? Al-amalu salihu, amali ambayo kwamba itakuwa ni amal salih, amali ya silihi kufanywa, amali ni bora kufanywa, amali ni muhimu kufanywa. Ahabu ila Allah, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Yani amali hiyo lau ukiifanya katika siku hizo, hiyo amali itakuwa nzuri sana. Una amali gani wewe Ramadhani waifanya? Soma Qur'ani. Basi ukiifanya kwenye siku hizi ambazo si Ramadhani, bora zaidi. Una amali gani wewe waifanya Ramadhani? Kufunga. Ukifunga siku hizo bora zaidi. Una amali gani wewe Ramadhani waifanya? Kutoa senti. Maanake wengine hawatoi ila Ramadhani, na hiyo Ramadhani wengine hawatoi sadaka, ni hizo zaka, hana budi. Una sadaka wewe wazifanya Ramadhani, siku hizo bora zaidi. Una silatu rahim, kuunga zao, kutembeleana, kujuliana hali, kusaidiana, siku hizo ni bora kushinda Ramadhani. Ahabu ila Allah min ashri dhil hajj, kuliko siku 10 za Dhul Hajj. Sahaba akamuuliza Mtume swalla sallam, kwa kuwa wakati wao ilikuwa hakuna ibada bora ya kujitolea kama jihadi. Manake wewe umeamua mpaka roho yako kuiuza kwa ajili ya nani? Allah. Wala jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, yani hizo amali hushinda hata kwenda jihadi. Mimi kwenda jihadi siku nyingine, lakini si siku hizi. Yani anayekwenda jihadi, jihadi yenyewe ilokamilika sharuti ya kupigana na wasokuwa Waislamu ambao wamejitolea kuupinga Uislamu wazi wazi, kupinga mambo ya Kiislamu, sio kupinga ki mpango mpango, vita yani tujalie kuna sehemu Waislamu hawaruhusiwi kuswali, Waislamu hawaruhusiwi kufunga, Waislamu hawaruhusiwi kusoma Qur'ani. Hawa ndio watu walioitolea kuupinga Uislamu, sio wewe wawahesabu watu wamepinga Uislamu wasema hawa hupinga Uislamu. Kwa nini? Wametuletea vipindi vibaya. Kwani umelazimishwa uwashe? Umelazimishwa utizame? Hawa wametuletea mitandao mibaya. Kwani umeambiwa uingie? Hawa wametuletea madishi, hawa wametuletea TikTok, lazima wewe uwe nayo? Umetuletea sijui Hivi vaitwa vita baridi, ni wewe mwenyewe ujiingize. Lakini la, wakataza kila shiari ya Kiislamu. Hakuna ruhusa kuswali, hakuna ruhusa kusoma Qur'ani, hakuna ruhusa kumtaja Mungu.
Hakuna ruhusa ya kufunga. Wataambia hawa ndo wapiga vita Uislamu. Sasa mtu akajitolea kwenda kupambana nao, Mtume swalla sallam asema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi yashindwa na ibada yoyote katika siku hizi, illa rajulan, illa ikiwa ni mtu kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' bidhalika min shay, mtu akatoka yeye na kila anachokimiliki kwenda kupambana katika jihadi, yeye na mali yake, kila mali yake akayatumia katika jihadi, kisha asirudi na chochote. Hakuna lokiata muini, hakuna lokibakisha, hakuna lokisaza, kila kitu amekisomba ndio nacho kwa ajili ya jihadi. Angalia, na kwetu hakuna jihadi. Kama jihadi hiyo kupambana na Waislamu, alhamdulillah, nchi yetu hukatazwi. Keti msikitini itikafu masaa yote, hakuna ataka kukwambia kitu. Soma Qurani utakavyo wewe, khitimu kila siku juzu 30, hakuna ataka kukwambia kitu. Alhamdulillah, tuna neema sisi, tena tuna neema na amani. Wengine wako misikitini saizi, lakini hofu hayui. Huku kwetu ukiliona zulia limeinuka pembeni ya msikiti utasema kuna mtu amefita viatu, lakini kuna watu wakiona kitu tu kimefura tena ya zulia usema ni nini ile bomu, sio ilitalepuka saa ngapi? Kwenda kuliangalia hawezi, manake asema sije nikafungua ndo likanilepukia mimi. Subhanallah. Lakini sisi alhamdulillah, amani. Tembea na shiari ya dini, vaa nguo sawa, utangaze mimi Muislamu, hakuna atakaye kukwambia kitu. Sisi wenyewe tu huona aibu kuwa na practical Islam, kuishi Kiislamu. Huamrishwi kata ndevu, huamrishwi nyoa ndevu, hukatazwi kuvaa ziemba, alhamdulillah, hukatazwi kuvaa kanzu. Ni mwenyewe tu umeitaulia mijivazi, saa ingine ukaona aibu mbele za watu ukipita. Alhamdulillah, neema. Sasa ikiwa wewe jihadi kwako hakuna, kuna amali gani nyingine waweza ukaifanya ikashinda katika hizi siku 10? Jawabu hakuna. Jawabu hakuna. Kwa hiyo angalia haya masiku 10, umeyapangia nini? Umeyakusudia kitu gani? Umeyafikiria mambo gani? Hutoyapata mfano wake haya masiku 10. Lakini haimaanishi kuna watu hawafanyi ibada ila hizi siku 10, makosa. Hayui kufunga ila hizi siku 10, makosa. Si makosa kufunga hizi siku 10, lakini wewe ukawa hutofanya ibada ila hizi siku 10 tu ikimalizika, wala takunu kallati nakadhat azlaha min ba'di quwwatin ankatha, usiwe kama yule mwanamke alikuwa akifuma suweta, akishona suweta, akimaliza huifumua. Wewe iwe ni starting point, ndo nuktatul intilaq, ndo waanza sasa. Kimaliza endelea, kwa sababu hakuna ibada ziloruhusiwa kufanya katika haya masiku 10 ukaambiwa usiendelee nayo, ila hizi siku 10 ujue ukiengeza zaongezeka thawabu. Lakini mumin hatakiwi ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake kwenye misimu peke yake. Atakiwa awe na istiqama katika ibada. Munasabati za kidini lengo ni kutuongezea points. Si kuna ofa? Kuna ofa zile pengine upata rahisi, au ukinunua buying one get one free, kama ziko na ziangalieni vizuri, pengine wazi tayari na expiring date tayari. Ziko nchi kweli kuna ofa ya kisasa kama zile ofa za kina Black Friday, wakaitukua Friday wakaipa jina la Black. Sana adabu wa wazungu kweli. Ijumaa imekuwa black. Kuna nchi ni kweli wana ofa kweli kweli mpaka 75% wewe wapata ofa. Lakini kuna nchi Angalia vizuri zile zipewazo ofa ukafikia 50%, 25%, ziangalie. Pengine sizo zile za kawaida siku zote ununuao, ni imitation au pengine ni second quality, quality ya pili. Kwa hiyo na katika dini kuna ofa. Asli ilianza dini na watu wakataba katika maisha yao. Ndio hayo sasa. Swala utakao kuiswali, jamaa utakao kuhudhuria, dhikru utakao kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka utakao kuitoa yaongezewa. Mwenyezi Mungu huziongeza zile ibada. Tufanye nini katika haya masiku 10? Kwanza, kwa wale ambao kwamba watapendelea kufanya udhiya, kwa sababu ikifika siku ile ya Idi kuna ni sunna kufanya udhiya. Udhiya ni kichinjo, huchinjwa mfungo 3, mwezi 10 au mwezi 11 au mwezi 12 au mwezi 13. Waweza siku zote hizi nne wewe waweza kutinda mpaka alasiri ya mwezi 10 na ngapi? Ya 3. Waweza kutinda. Utinde kwa nia ya udhiya. Sasa ikiwa umepanga kutinda udhiya, sikiza kwa makini, umepanga kuchinja udhiya, ni sunna ujizuilie kutonyoa nyele zozote. Ni sunna kujizuilia usikate kucha ya sehemu yoyote. Ikiingia tu mwezi ule ukiandama mfungo 3, na wewe una azma ya kuchinja, na wewe usitinde chochote mwilini mwako, usikate ndevu, malize. Maana mwingine nitashindwa kutaja. Usinyoe kokote. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yule mnyama utakaye kumchinja utapewa thawabu kwa idadi ya vitu ulionavyo mwilini. Sasa ukipunguza nyele umejipunguzia hesabu, kujipunguzia kwa idadi, si kwa uzito, kwa idadi ya vitu uliokuwa wewe. Una nyele ngapi? Wao ndio kanyoe masharubu, ni ngapi umezipunguzia? Kwa idadi ya vitu uliokuwa navyo mwilini. Ngoja ukishakuchinja nenda kinyozi na siku hiyo ndo ukanyoe. Ni sunna, si lazima. Ukichinja umejipunguzia we mwenyewe idadi ya, yani ukinyoa umejipunguzia idadi ya vitu, utapata vile vile ubakia. Wewe wataka kunyoa, wataka kujitengeza tengeza, siku ile watu waangalia mwezi, jirakibisha. Mwezi ukiandama, khalas, zuilia, madamu wataka kutinda, madamu umeamua kufanya udhiya. Hili watu wengi husahau, lakini narudia, si lazima, ni uzuri. Pengine sasa wanawake watakuja kuuliza tusitane nyele, manake tukichana nyele ufanya nini? Hutoka. Ikiwa waona kwamba huzipotana zitakuwa rasta, tana, fanya hiyo sasa, si dharura. Lakini ukiona kwamba naweza kukaa siku 10 tu nsitane, bora usijipunguzie. Lakini narudia tena, si lazima, ni sunna. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka tukithirishe minat-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Haya masiku kuanzia mfungo 3 ukiandama, mwezi tu ukiandama. Wanazuoni wengine wameitukua tafsiri ya aya kusema wadhkurullaha fi ayamim ma'lumat, ni hizi siku. Wengine wakatukua ni zile siku za ayamu Mina, lakini wengi wamekwenda mufasirina kwamba hizi siku za mfungo 3 kuanzia mwezi uandame ni siku za dhikrullah. Na ikatilia nguvu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia fa akthiru fihi min at-tasbihi wat-tahmidi wat-tahlil. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah. Tukithirishe sana. Bal Imamu Nawawi asema tukithirishe hata masokoni.
Kwenye soko. Manake hakuna mahala hatajwi Mungu. Na wewe ukitaka kuona kwamba soko na Mungu watu wameliweka tofauti, pita pale sokoni, sema la ilaha illa Allah, watu wote watakushangaa, he, sokoni tena na Mungu. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote atakayekupita kwenye soko akainua sauti kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun alladhi la yamutu biyadil khair wa huwa ala kulli shay'in, hupata thawabu laki na akafutiwa dhambi laki na akainuliwa daraja laki la alfu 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 hasana, hupata thawabu alfu kwa ile la ilaha illallah, ukafutiwa dhambi alfu, ukainuliwa daraja alfu. Kwa nini? Kwa sababu umemtaja Mungu sehemu ambayo watu wamemsahau wote Mungu. Pita tu la ilaha illallah wahdahu la sharika la, pita soko jamaa, mwandazimu mimi mwandazimu wa kumtaja Mungu. Nyiwe wenye akili msomtaja Mungu, bakieni na akili yenu ya kutomtaja. Sasa yatakiwa haya masiku kukithirishwe. Faakthiru, kithirisheni kwa wingi, tukiwa nyumbani, mkiwa maskani. Kuna watu hata zile takbira zaidi hawaeti, wao watakuwa msikitini tu wasikilize Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wewe utamtaja lini Mungu? Usikiza watu tena mwenyewe utamwona, hey, taja Mungu. Salala, wewe lini kweli sauti yako itatoka kwa kumtaja Mungu? Subhanallah. Kwa hiyo kuna watu hawajajaliwa kumtaja Mungu kwa sauti. Angalia mwenye Mtume swalla sallam alisemaje kuhusu lana yadhini, fa innahu la yasma'u sauta almuadhini insun wala jinnun wala hajarun wala shajarun wala madarun illa shahida lahu yawm alqiyama. Kuna vitu havitoweza kushuhudia kwa sababu haijawahi kusikia sauti yako. Mimi mtaje Mwenyezi Mungu kwa moyoni. Sasa kuna na vitu vitatoa ushuhuda. Wajua ardhi haiwezi kujua, ardhi si alimul ghaibi wa shahada, haiwezi ardhi kujua kwamba wewe umemtaja Mungu, ile yaweza kukusikia ukimtaja. Ni kama Mwenyezi Mungu ametuambia yeye, ametuambiaje katika Qur'ani, wa in min shay'in illa yusabbihu, hakuna kitu chochote ila msabihi Mwenyezi Mungu, walakin la tafqahuna, sisi hatusikii zile tasbihi. Ndio moja katika miujiza ya Mtume swalla sallam kwamba alitukua kijiwe akakiweka mikononi mwake kikamtaja Mwenyezi Mungu, akakitukua akakiweka kwa sahaba kile kile kikamtaja Mwenyezi Mungu. Hey, nyinyi siku zote miwaambia kwamba hakuna kitu ila humtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi hatukisikii. Sasa na vile vitu havikusikii wewe ikiwa hutotoa sauti. Sasa basi hata Idi yeye hawezi. Sasa haya masiku ni masiku ya kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ametutaka tukithirishe kumtaja haswa kwa hivi vitu alotaja. Wenyewe ziita albaqiyatu salihat. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Hizi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kithirisha kuzieta kuanzia mwezi ukiandama tu wewe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allah. Ukiwa na nafasi yoyote kithirisha, kwa sababu ni nas, Mtume ametoa nasi hasa hizi zikithirishwe zifanywe kwa wingi. Kwa nini ushindwe wewe? Kwa nini uwe bakhili? Kwa nini uwe mchoyo? Hata kama wewe una spika lako pale markiti, si kuna lema spika utegwa 20 bei, 20 bei, si lieke hilo subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, utapata thawabu kukumbusha watu. Hela punguza 20 bei, weka hiyo hiyo zaidi ya 20 bei hiyo.
Taje, sababisha watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatu, tieni kaseti za dhikri, watu wakumbuke mtaje Mungu, mpaka watu wajue kwamba tumeingia katika masiku ya Kiislamu. Angalia wale wasoko Waislamu, inapoingia miezi yao ile ya fujo, kila mahala fujo, kila mahala disco. Hata sisi Waislamu wasaidiana wao. Ukaona kumepambwa masiku ya Christmas, sijui masiku ya nini, ukaona kumepambwa haya na magari yetu yakatangaza. Basi masiku yetu pia ya Kiislamu jamanini, hele sisi tutakuwa na shiari gani? Dini tutaitangaza wakati gani? Na Mwenyezi Mungu asemaje? Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Kule wewe tu hili dini limelitambua na mimi nikalitambua, ni alama kuwa wewe una takwa. Hela tambua lile lilotambulika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua lile lijulikanalo kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu hawatambui ila World Cup. We na World Cup hayatokufaa World Cup. Kuna watu wamehifadhi mno World Cup. Hivi kuna watu wana tarehe nzima ya World Cup, sijui itafanya hivi, itafanya hivi, itafanya hivi, itafanya hivi. Haitokufaa. Haikufai hapa duniani wala kesho akhera. Haya masiku ndo yatakayokufaa. Haya masiku ndo yenye umuhimu kwako wewe. Haya masiku ndo yatakayokuokoa kwako wewe. Haya masiku ndo yatakayokuweka karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Atana na mambo ambayo kwamba la yusminu wala yughni min juu', hayana faida yoyote, hayana natija yoyote. Usipojua wewe World Cup itatezwa lini wala imetezwa wala haikutezwa, ndio umepungua nini katika maisha yako? Umepungua nini katika akhira yako? Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia baada ya watu kuingia peponi, Mungu atujalie, Mungu atujalie wenye kuingia peponi. Hata amini wengine wana uzivu kuitoa sauti. Unajua hii mila, hii desturi. Kuna kabila moja, kabila hili lilikuwa maarufu halikubali nipe lete. Hakuna katika kabila hili kitu wewe ukitaka kukosana na wao ambie lete. Wao wamezoea shika shika tu, wao ndio waitakao, lete hakuna. Siku moja katika lile kabila akaingia kwenye shimo jamaa. Sasa kila ajaye lete mkono, hawakuzoea mambo alete wao. Mpaka akaja mmoja katika kabila yao akamwambia shika mkono, ndo akapokea. Hata kumpa mkono mtoe kwenye lile shimo, lakini mmemwambia lete mkono, wao kitu lete hawataki. Nipa, wao wamezoea shika. Sasa yule mwambia nipa mkono, lete mkono, hawataki. Hakuna kitu nipa na shika. Na lete. Wao kwa wao shika. Alipokuja yule jamaa, bwana vipi huyu mtu wenu huyu? Akamwambia subirini, shika mkono. Mara kanyosha chap chap. Sasa kuna watu hawapendi hata ukimwambia Mungu inshallah ajalie uingie peponi, hata ile amina kuitoa pia yeye huona nitakuwa mmetoa sauti, hapendi sauti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia kwamba watu watakapokuingia peponi, Mungu atujalie tuwe katika hao. Si haba wengine sasa wameitopoa. Inshallah, inshallah. Asema kuna watu watakuwa wakijuta kwa jambo hili, marrat alaihim saa lam yadhkuru fiha Allah, imewapitia saa kule wako peponi hao. Nini una nini rafiki yangu? Kweli kama zile time walikuwa mmekaa, mimi nikiangalia mipira, nikiangalia zipindi, nikiangalia YouTube, maskani pale nikizungumza mambo ya siasa, ningekuwa mtaja Mungu kweli mimi ningekuwa wapi saizi? Manake yeye yuaona ile klasi aliyoko yeye, wendani wake wamepewa suit, zile rumu alopewa na yeye alopewa yeye tofauti. Yeye amepewa rumu self contained sawa, lakini kijirumu tu, mwendani wake ana rumu, ndani yake kuna kila kitu. Do, hii ndo rumu yako eh? Nitapata wapi? Ni yale wakati wewe ukaenda kwenye mikutano ya siasa, mimi wanketizie humtaja Mungu. Ile mambo kuishughulisha na mambo ambayo kwamba aliyoyanena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya, wale watakao kuingia motoni, wa kunna nakhudhu ma'al Nakhudhu ma'al basi hata masiku haya 10 wewe hela siasa ikakando. Maana al-khawd yani ni kuingia katika mambo ambayo kwamba hayana natija na wewe kesho akhera. Ukweli wa mambo, hizi siasa zifanywe kao sasa yao ni kuumizana tu, kila mmoja kuangalia maslahi ya dunia, hakuna mwangalia Mungu, hakuna alomweka Mungu mbele, basi maslahi tu. Sasa mmoja katika watu watakalokulisema mbona mmeingia peponi, masalakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Kwanza ilikuwa hatuswali, asoswali asijipangie peponi, labda peponi kule Shela amu, lakini kama ya Mungu hakuna pepo ya mtu asoswali. Pili, walam nakunu nut'imul miskin, kwa hatujui kulisha maskini. Kuna watu hawajui kulisha maskini, atatafuta sheikh, bwana kuna chakula, kaangalie maskini walishe, sio ulishe mashekhe. Zengea watu wasiokuwa na uwezo, watu tele ndiani pale wamekaa hawana uwezo wa kula, hao ndo walishe. Yeye atakuwalisha watu mashuhuri mashuhuri tu. Angalia Mungu amesema siku alikuwa hali, walam nakunu nut'imul, kulisha ni maskini. Kuna watu ulisha wanasiasa tu, tena fakhri yeye akiwalika, hey, lisha maskini upate thawabu, futurisha maskini. Kufukulisha ni maskini, sio wenye uwezo. Wala mnakunu tuimul miskin. Haya la tatu, sikia na wengine hao, wa kunna nakhulu ma'al khaidhin. Sisi story yote ikiletwa twenda nayo, hata kuangalia Mungu radhi nayo. Fulani bwana kata, wewe mnyamu jui, ngoja wape siri. La ilaha illallah. Hey, taratibu. Si kila kitu atakao uchangie, si kila kitu atakao ushare, si kila kitu atakao ukizungumzie. Kaona kazi yao. Nakhudhu ma'al khaidhin. Watu wakizungumzia mambo ambayo kwamba hayana maana na sisi tuko nyuma yao. Subhanallah, subhanallah, hatari. Basi mpaka masiku 10 haya yatakaokuya, kuna watu bado wao badala mmeambiwa kithirisheni minatasbihi watahmidi watahlili, wao watakithirisha siasa. Hela shikeni breki Waislamu kidogo. Na ajabu ndugu zangu, sijui ni nani aliohalalisha kwenye siasa wanawake kuteza barabarani. Mbona jamani sisi tumekuwa hatuna qiyam, kama hatuna uongozi, kama hatuna dini? Kama hii period ya siasa Mungu amesema haya, fanyeni, malizeni, malizeni, fanyeni madhambi kwa wingi. Kisha sisi tunataka kweli, tunataka watu waje kutatulia matatizo kwa kumwasi Mungu. Sisi ule tutakaye kwenda avotiwe ili aje atutatulie sisi matatizo, lakini twenda kumtafuta kwa njia ya kumuudhi nani? Kwani hivi wanasiasa lengo kubwa si ni kuvotiwa? Lazima watutolee mabinti zetu mabarabarani? Henda wao wenyewe wanawake wakajiuza, hawana haya, wakateza mama zetu, maukhti zetu, madada zetu. Ni mimi na wewe tuwaruhusu? Kwa nini? Kwa lipi? Kwa ghera gani? Kama una ghera na yeye, kuwa na ghera na mkeo mwanzo. Kwa nini wewe wewe? Huna haya na mke wako ukamwata atoke enda kateze mbele za wanaume barabarani, kisha kila yule mwanamke atia yeye ana nini ndio ukatisha kiuno zaidi. Subhanallah, tumcheni Mungu. Kifa mahala kama pale, kisha amekufa hii. Ule alokufa pale kwenye mdundiko ule, kama mvabati, kama mvabeni, kama mvasimbaropa, kama sijui ni wa nini. Hela wewe atakwenda kuzungumzana nini na Mungu? Atakwenda kumwambia kitu gani? Ya Rab, mimi mpaka roho yangu imetoka kwa kukutetea wewe. Subhanallah. Jamanini, hayafanywi namna hiyo. Mambo ya, kulipita kipindi kawa hakuna tena haya mambo ya Simbaropa, yamerudi kwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na ni huku kwetu tu siasa ya mabeni. Niangalieni kule bara hawana time ya mabeni. Lakini huku tu watu kupoteza siku, watu kupoteza senti, watu kupoteza heshima, kupoteza murua, kupoteza imani. Kwa nini kupoteza imani? Kwa sababu utapoteza haya. Na wewe mwanamume wenda kushiriki kule mkateza katika, manake sisi tusema hawa wanawake wanajileta wenyewe. Toka wewe, kwani wewe umefungwa uko ndani ya msururu, huwezi kuondoka? Lao tungekuwa wanaume hatwendi. Lakini sisi wanaume henda kwa sababu kuna wanawake, na wanawake huya kwa sababu tuna sisi. La, wanaume hatuna haya na wanawake wamekuwa number 1 kwa kukosa haya. Tumcheni Mungu.
Sisi tuna dini, sisi tuna manhaji, sisi tuna sharia. Hatukuatiwa tu mambo sabaha la namna hii nini. Idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho, natija yake, mwishowe kesho kiyama, wakati utakapotiwa kaburini wewe utakuwa vipi? Si fakhri. Si fakhri mwanamke kujulikana na wanaume, si fakhri mwanamke kusimama kwenye majukwaa kutoboe toboe toboe, ujitoboa mwenyewe. Na nyi wanaume mketizie toboa mama. Tumcheni Mungu, tumcheni na Mungu. Muate kiongozi akwambie mimi sijakuona kwenye jukwaa langu, mwambie utaiona kura yangu. Basi kama huna budi lazima umvote, kura yangu inshallah utaipata. Kama hakuamini mpaka wende kwenye majukwaa, sende. Mimi nakumbuka nalialikwa mkutano mmoja hapa, kama walikuweko walikuweko, na hawakurusha klipu yangu kwa sababu naliwapa ukweli. Wakati kulipokuwa wafanywa mkutano wa BBI hapa, ni sijui ndo Ankuloia BBI sio kule Waters Ankuloia kule Mamba Village mbele, kisha waitwaje? World Water, kulifanywa mkutano. Ilikuwa siku ya Ijumaa kama leo. Wakataka mimi nizungumze kama kijana wa Kiislamu, kwa mimi na mwingine wa Kikristo. Wakawalikuwa magavana wote. Nilipozungumza mimi nikasema sisi hatuna tatizo ya katiba wala hatuna tatizo ya chama. Tatizo tulionayo ni tatizo ambalo kwamba Qur'ani limeweka suluhisho. Chama chochote utakachokuweko, wataka suluhisho ni hili, liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai falyabudu. Hapa ndipo penye suluhisho. Mwataka chama chenu kifuatwe, mwataka chama chenu kisikilizwe, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum wa amanahum. Hakikisha kila mtu apata chakula, hakikisha kila mtu yuko peace, amani imeenea. Chakula kikiwa chapatikana kwa wingi, amani yapatikana kwa wingi, hicho ndio chama watu wakitafutacho. Lakini mtabadilisha maina kila siku na zakula za panda bei ni urongo. Mtabadilisha maina kila siku na nyumba uzidi kutiwa mageti, hakuna amani. Kila upitapo uona watu tembea na zipanga, hakuna. Mtabadilisha maina ya zama kila siku. Hawakuirusha klipu yangu sababu walikuwa wanataka BBI hapa ukweli hakuna. Wallahi sisi Waislamu twasikitisha sana. Mmemaliza mimi, watu Waislamu wakaketi hapo wakaswali Ijumaa hapo hapo. Bi kumaliza vipi? Kamwambia nenda zangu msikitini Ijumaa leo. Nimekwenda huko na nikaja nikahutubu hapo. Ujumbe mmeufikisha? Khalas. Na nilikuwa siyataki, lakini nikaona wata leo nende nikawape ukweli wao. Kama wataka kweli suluhisho, suluhisho ni hilo. Hakikisheni chakula rahisi. Hakikisheni amani kila mahala. Mtu pesa zake, hakuna mtu wewe umetoka benki, jamaa ukungoja nde akupokonye. Sasa wewe utakubali kuishi na chama hicho? Lakini chama chatuletea amani, chama chatufanyia maisha yawe rahisi, maisha yawe ya chini. Kwa nini tusikichague? Na mimi nikaichambua hapo, chakula ni madawa rahisi, chakula cha akili, elimu rahisi. Siku hizi elimu ghali, na waweza ukasomesha watoto bei ghali, na ukimaliza watoto hawana makazi, ukwambia ukitizie na makaratasi tu namna hii nini. Subhanallah. Kwa hiyo tumcheni Mwenyezi Mungu. Haya masiku 10 haya ni masiku muhimu sana, tusiyapoteze. Tufanye ibada kwa wingi. Kuna saumu ya Arafa kadhalika tusikose. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu saumu ya Arafa alisema ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata almadhiya wal atiya, itafuta dhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Ikiwa umefunga maana yake Mungu atakuweka kwenye protection, utapata insurance ya kuhifadhiwa na masia. Ukifunga siku ile ya Arafa kisawa sawa, ukifunga kisawa sawa. Mimi sitokuelezea ni Arafa ikiwa kule au ni ikiwa hapa, we funga, ikiwa popote we funga. Imam Shafi akasema Hapa watu itawafurahisha. Asema Imam Shafi, hii ni dalili kwamba kufutiwa dhambi ya mwaka jana na mwaka ujao ni dalili kwamba ukifunga Arafa utaishi mwakani. Kwa hiyo usikose. Kama unataka kuishi, funga Arafa. Hapa watu wengi watafunga. Kuna kutokufa. Na wanawake sasa wengine wako kwenye siku zao, Mungu atawapa kwa nia yao. Wajua uzuri, wewe ukitia nia sasa yao, mimi inshallah mathalan haya masiku 10 yote mimi nitafanya nini? Nitafunga. Alafu uwe mgonjwa, Mungu atakupa kila siku thawabu zake. Lakini tatizo wewe mpaka sasa ufikiria tufunga. Neno siku za kampeni zitawahi kufunga huko. Kuna na mapilao huku, kuna na masoda huku, kuna na kadhaa. Hela maraini tukua off hizi siku 9. Zifanye pamoja na siku ya Eid, zifanye siku za ibada. Hela maraini amua. Ndio siku kampeni lakini jifanyie kampeni wewe mwenyewe. Wewe utaki na wewe kiongozi uko peponi. Duniani uongozwe. Duniani wewe kazi yako ni kupelekeshwa. Na akhira pia salala. Wewe mbakhili kiasi gani? Penda utumwa kiasi gani? Hela angalia nga akhira wewe na wewe uko na ni umma waongoza watu. Kwa hiyo hizi siku ni siku tukufu, ni siku muhimu, tuzipatilizeni kwa ibada, tukithirisheni kwa ibada. Ni siku hazitaki utesi. Mwateta paka masiku kama haya, waloteta wale ambao kwamba hawathamini wazazi wao, wale ambao kwamba hawajali wazazi wao, wale ambao kwamba wako mbali na watoto wao. Siku misimu ya ibada, kitu kikubwa kitakiwacho ni silatur rahim, kuunga kizazi. Sameheaneni, mumeteta, sameheaneni. Sameheaneni kwa ajili ya Allah ili upate msamaha hizi siku 10. Basi kuna watu mpaka siku 10 pia yeye na wazazi wake bado utesee. Wale wanaowanyanyasa wake zao, siku za kurudi nyuma hizi, siku za kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wake wanaowatesa waume zao kadhalika. Hey jamanini, haya ni masiku matukufu. Madhambi huwa makubwa na ibada huwa kubwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kama kawaida, siku kama ya leo kwa umuhimu wake, kwa utukufu wake, kuna wengi huwa wapenda tuwakumbuke na kuwaombea, na sisi wenyewe, kwa yule aliyoitukuza siku kama hini, na kwa yule aliyoichagua siku kama hini, na yule kwa aliyohusisha siku kama hini, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri ya siku kama hini. Kila la kutukurubisha na yeye Mwenyezi Mungu atukurubishe nalo, na kila la kutuweka mbali na yeye Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja yao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, tufe hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Na wale waliokuwa ni sababu ya kufanyika mambo kama haya Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yetu ya leo tutazungumzia ahamia wa fadhaili ashru dhil hajj, Umuhimu na ubora na ni yapi yanayotakiwa kufanywa katika masiku 10 ya mfungo tatu. Kwa kuwa juma litakalokuya insha Allah taala tutakuwa tayari tushaingia katika mfungo tatu. Kwa hiyo kuna mambo ni muhimu yajue wewe, maana kuna wengine hatuonani nao ila juma mpaka juma. Uyajue kwamba watakiwa ufanye nini inapoingia mfungo tatu. Mfungo tatu ni katika miezi mine mitukufu. Ile miezi mine, kuna miezi 12 kwa mwaka, lakini katika hii miezi 12 Mwenyezi Mungu atuambia minha arba'atun hurum, kuna miezi mine ni mitakatifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaibainisha miezi mine kama hii, akatuambia thalathatun sardun wa wahidun fard, mitatu iendemene, mfungo pili Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, mfungo pili, fungo tatu, mfungo nne, hii iendemene. Wa wahidun fard, na mmoja umeitenga uko pweke ni Rajab. Hii miezi minne ni miezi Mwenyezi Mungu ameitukuza tu yeye mwenyewe, lakini akatutaka jambo hasa katika hii miezi minne, akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi minne kama hii. Sasa na mfungo tatu yula kuwa uko katika miezi mitakatifu, pia kuna masiku matakatifu, nayo ni masiku 10. Masiku 10 haya yamekuya katika Qur'ani na yamekuya katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa na kitu chochote ambacho sio dhati yake yeye, yamaanisha utukufu wa kile kitu, kwa sababu kila kitu kilioko duniani ni milki yake yeye, lakini yeye kile anachokiapia huwa kina tofauti na kile kisoapiwa. Yaonesha kuna moja katika mawili, imma utukufu wa kile kitu au challenge wa kitu kama hichi. Mimi kama Allah na apa kwa vitu kama hivi, na nyinyi kama mwadai ni maungu, hebu apeni. Na ndiyo wewe suala moja tu muulize yule anayemwabudu yoyote anayeabudu, wewe Mola wako ashawahi kuapa kwa kitu chake? Ni kipi hicho kitu chake? Mola wetu ameapa, walaili idha yaghsha wanahari wama khalaqa dhakara wal untha washamsi waduhaha walqamari idha talaha. Meapa na jua, meapa na mwezi, meapa na usiku, ameapa na mchana, ameapa na mbingu, ameapa na ardhi. Haya, wewe udaiona Mungu asokuwa Allah amewahi kuapa na kitu chochote? Takuwa hana jawabu. Sasa Mwenyezi Mungu anapoapa na kitu yaonesha umuhimu wa kile kitu, na kadhalika tahaddi, kuchallenge. Mimi na kuchallenge, mimi ninacho hichi, wewe una kipi? Kadhalika yaonesha utukufu wa kile kitu. Wal asr, anaapa na zama. Zama zipi? Zama za alasiri, zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mimi niko na zama.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja haya masiku 10. Walfajri, na apa na alfajiri. Wanazuoni wametofautiana katika hii kuielezea alfajiri. Ni alfajiri gani? Ni kila alfajiri? Ni alfajiri ya mfungo tatu ile ya kwanza, au ni alfajiri ya siku ya Arafa, au ni alfajiri ya siku ya Idi ya mfungo tatu? Kuna wanaosema kwamba walfajiri ni kwamba kila alfajiri Mungu ameapa nayo kwa sababu ni wakati mtukufu. Kuna wanaosema la, imehusishwa alfajiri ya siku ya Arafa. Kuna wanaosema alfajiri ya ile siku ya Idi. Kuna wanaosema alfajiri ya kwanza ya mfungo tatu. Walayalin ashri. Layali katika lugha ya Kiarabu ni usiku, na mkusanyiko wake kwa Kiswahili ni masiku. Sisi kwetu Kiswahili kuna siku na usiku, na siku ni mchana na usiku ni usiku. Lakini mara nyingi siku hutumika mkusanyiko wa baina mchana na usiku. Sasa mchana zikiwa nyingi ile michana utasema michana, kiamu na mitana. Usiku ukiwa mwingi utanena masiku. Sasa wingi ufasiri wala yalin ashr, na yale masiku 10. Je, makusudiwa masiku 10 haya ni yapi? Ibn Kathiri katika tafsiri yake asema ni kwamba ni Dhulhijja, na yeye ameitoa katika hadithi ya Ibn Abbas alipofasiri Turjumanul Quran kuelezea hiyo layali al-ashri, akasema ashru Dhulhijja ni zile siku 10. Je, ni siku 10 hizi au ni zile ashru awakhir min Ramadhan? Wanazuoni katika kutaka kupambanisha baina ya hizi riwaya mbili, siku zote inapokuja riwaya yazungumzia kitu hichi na kingine yazungumzia kama hichi, jaribu zikusanye, aljamu baina riwayataini, kukusanya hii ukaipa haki yake na hii ukaipa haki yake kabla kuibatilisha moja. Wakasema la, makusudiwa ya mfungo tatu ni mitana ya mfungo tatu. Makusudio ya ile Ramadhani, ashru awakhir min Ramadhan, fadhila zake si ile mtana, ni ule usiku wenyewe. Hizi siku 10 za mfungo tatu ubora wake iko kwenye ile michana, ule mtana mtana, hauko kwenye usiku usiku. Ile Ramadhani fadhila zake haziko kwenye mtana mtana, ziko kwenye usiku tu wa ile makumi ya mwisho. Ama mtana wa masiku ya siku za mwisho na mtana wa siku za mwanzo wa Ramadhani ni sawa sawa. Kadhalika hizi ashru Dhulhijja kuanzia mwezi kwanza usiku wake mpaka mwisho ni sawa sawa, lakini mchana wa hizi siku 10 za mfungo tatu zatofautiana na mtana wa mwezi 11 na mwezi 12 mpaka mwezi 30 au 29. Hapa ndipo tutapata kwamba ubora wa layali al-ashri ni mtana wake, ubora wa ashrul awakhir min Ramadhan ni usiku wake, si mtana wake. Walfajri wa layali al-ashri wa shaf'i, Mwenyezi Mungu akaitaja na shaf'i na watr. Shaf'i ni mwezi pili, mwezi tatu, mwezi pili, mwezi nne, mwezi, yani zile hesabu mbili ambazo zagawanyikia moja bila kuivunja, yaitwa hesabu ya shaf'i. Watri ni hesabu ya 1, 3, 5, 7, 9, 11. Sasa hapa makusudiwa shaf'i ni siku ile ya Idi, Watri ni ile mwezi tisia ambao ndio siku ya Arafa. Mwezi tisia ambao ndio siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu akaiapia ile siku ya Arafa na siku yake ya Idi. Zote hizi zina ubora wake. Haya masiku yana ubora wake, lakini Arafa ikashinda. Ikashinda kwa sababu siku ya Arafa fadhila zake la tuaddu wala tuhsa. Itakuja zungumziwa Arafa insha Allah Taala kwa kirefu, tutarajia itakuja zungumziwa, lakini mimi nataka kuyazungumzia haya masiku kwa jumla. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika mipangilio yake kuchagua. Allahu yastafi minal malaikati rusula. Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nasi. Mwenyezi Mungu huchagua. Kuna malaika wengine wakawa kazi yao ni tofauti na malaika wengine. Wengine wako tu malaika, hawana kazi nyingine yote la kumwabudu Mungu, lakini wengine Mungu akawapa na kazi na akataua na mitume kutokamana na watu. Kichagua, nataka katika kabila hili mtume atoke fulani ndo awe mtume. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchagua katika miezi, akachagua mwezi fulani uwe na utukufu, nataka Ramadhani iwe ni sayyidu shuhuri, nataka miezi minne iwe mitakatifu, nataka siku ya Ijumaa iwe ndio bora wa siku katika siku, nataka katika siku ya Ijumaa kuwe kuna saa ni bora kushinda saa nyingine. Ni yeye Mwenyezi Mungu huzichagua hizi. Kadhalika Uislamu ni dini iliyowekwa misimo ya Ramadhani, misimo ya mfungo tatu, misimo kuna Tasua na Ashura, msimo kuna siku ya Ijumaa. Hizi zimewekwa lengo kwa kila mwenye akili apate azidishe faida katika kutuma mema. Si kuna wafanyibiashara, wale wafanyibiashara wakwambia sasa ni season, sasa ni high season, sasa ni low season. Lengo la high season na low season ni kwamba si kwamba low season usifanye kazi. Fanya japokuwa kazi haifanyiki. Mwenye akili ni ule hata low season hafungi biashara, kile kile kichache huenda akakiuza. We angalia wale ambao wafungua maduka siku ya Jumapili hupata biashara kuliko siku nyingine, kwa sababu watu sema leo fulani hakufungua leo, lakini fulani aule hafungi. Wewe angalia wale wafungua maduka mpaka saa 7 mpaka saa 8 utapata mteja hata kama ni mmoja. Metokewa na dharura, anenda ule hafungi pale, nenda kwa ule Mmeru. Tumekuwa na sisi pia Waislamu Jumapili hufunga maduka. Kwa lipi? Enda kanisani? Ngana sisi ngatu tungefunga Ijumaa ingekuwa ingilika akili nikwambia Jumapili itakupumzika.